Kutoka chuoni nilikuwa naona chuo na vipaji, nikasema kwa nini sio wanachuo? Kwa nikaija ajali kikaja kilini, nikasema sasa nianzishe na niende mjini. Kwa hiyo ile nimekuja Mwanachuo Comedy Show, hii ndio show ya kwanza, show ya pili, show ya tatu, na lengo letu ni kufanya show kubwa Mlimani City mwezi wa 11, show wanachuo wote Tanzania ya.
Yani hatujaelewa kwamba hiyo ya wanachuo wote utaimanage vipi ili na wasanii wetu ambao hawana vipato vikubwa vya kufika Dar waweze kufika.
Kwanza kabisa tumeanza kuomba udhamini kwa makampuni mbalimbali kama makampuni ya magari. Tunaweza kuomba proposal, maandika proposal kuomba udhamini. Sasa kama tunachukua wanachuo wote kutoka mikoani, tuseme Mwanza, Dodoma, wapi kwenda Dar, bure kabisa, lakini kiingilio kitakuwa pale pale 10,000, lakini usafiri utakuwa ni bure kwenda na kurudi. Kwa hiyo tutamsaidia mwanachuo kwenda kuenjoy siku moja, siku mbili na kurudi tena chuoni kwake. Yeah.
Usajili wa wasanii huwa unahusisha ada yote ambayo mwanasanii anatakiwa alipie?
Hapana, kwa sababu tumebase sana sana kuinua wanachuo. Kwa sasa hivi hatutaki sana sana kumnalimu wanachuo, si watoe hela si nini. Kwa sasa hivi ni bure kabisa. Kama una kipaji, una kipaji cha kuchekesha, tunakaribisha sana Mwanachuo Comedy Show.
Bwana, Dodoma kuna vyuo vingi sana, elimu ya kati, elimu ya juu.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuja UDOM au kuanza na UDOM tofauti na vyuo vingine?
Kwanza kabisa UDOM ni chuo namba 1 Tanzania, mimi naamini, maana chuo nilichokisoma, nimeona mazingira yake, watu wanasupport sana, watu wana ndio maana leo ukiona event leo inaanzisha hii, watu wengi wamekuja na watu wenye support, wana upendo. Sio kama vyuo vingine, vyuo vingine ukianzisha event ni ngumu sana kukusupport. Kwa hiyo mimi nakipenda sana UDOM. Kwa nimesoma chuo na naelewa, ndio maana imeweka kabisa kwa UDOM yao.
Labda lengo mama la hii shughuli hapa usiku limetimia hata nusu au asilimia ngapi nyinyi mnaweza mkaondoka hapa mkasema kwamba kidogo leo tukio mmefikia pale ambapo nyinyi mlitarget kufikia?
Yeah. Kwanza kabisa mimi naweza kusema ni 100%, maana sikutegemea hichi kitu. Nilisema kitu, nilidhani kitu kitakuwa labda kidogo sana, lakini nashukuru sana UDOM wamepokea kwa kiasi kikubwa sana. Maana ni ukizingatia ni show ya kwanza tunafanya, lakini angalia mapokezi ya watu. Watu ni wengi sana. Mimi napenda sana kuwashukuru uongozi wa UDOM, uongozi wa social, college ya social na watu wote ambao mtusupport, wanafunzi wote wa chuo, nyinyi media, nashukuru sana kwa support yenu. Yeah.
Tunajua kwamba watu wengi wanaohusika kwenye hizi shughuli ni wale wanaosoma masomo ya hati, lakini tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao leo wameitwa hapa wanasoma masomo mengine ya sayansi. Labda una neno gani
Kwanza kipaji akiangalii kozi. Kipaji Mungu akipa kipaji akiangalia tu utasoma kozi gani. Unaweza ukasoma unasoma kozi ya sanaa lakini sio na hicho kipaji. Pia unaweza ukasoma somo la sayansi una hicho kipaji. Ukiangalia wachekeshaji wakubwa kama Mr Bean, yeye ana masters electrical engineering, yeye ni engineer lakini mchekeshaji mkubwa. Kwa hiyo kipaji akiangalia aina gani ya kozi unayosomea ya.
kituo kinachofuata?
Kitu kinachofuata sasa cha yeye zote yetu tunapata IFM.
Oa, shukrani.
Shukrani sana wanangu, nashukuru sana kwa support yenu.